Sioni wa kunitoa katika haya matatizo. Baba yangu ameungana kabisa na huyu mama, hataki hata kuniona. Yaani baba akipata mwanamke yoyote anijali hata kidogo. Mary, sijui nitafanya nini, na hata shangazi alipohamia sasa hivi sikujui. Maisha yangu sijui yatakwenda vipi. Sioni hata dalili za kusaidika na baba yangu. Toka nimalize darasa la 7 hakuna hata mtu ambaye amehangaika na mimi kusema kwamba basi nikasome, nahitaji kuendelea. Nimeachwa nyumbani kama mfanyakazi na baba yangu amekubaliana na hilo. Hicho ndo kinachoniuma zaidi. Baba yangu kanisaliti.
Aha, leo nimekutana na mwanamke ambaye aliyafanya maisha yangu yakawa hayaeleweki. Nimekutana na mtu ambaye aliyegeuza maisha yangu kama karata, na nimekutana na mtu ambaye alinifanya mpaka nikaachika kwenye ndoa yangu. Sijui hata nimfanyaje huyu. Mwangalie kwanza, unafikiri kwa mavazi ambayo uliovaa, kwa hivyo vitu ambavyo umepaka mdomoni, na kwa jinsi ulivyobadilika, unafikiri unaweza ukanifanya mimi mjinga? Wewe ni yule yule Yasinta, msichana wangu wa kazi. Nashukuru Mungu hata yule mume wangu ndo aliyekuleta mjini. Wewe ungekuwa uko kwenu sasa hivi, huna kazi yoyote ambayo ungekuwa unafanya. Kwanza ungekuwa umeolewa na watoto hata 8, 7. Mwangalie kwanza, umevaa kilemba cha ukoka, unajiona kama wewe wa mjini, kumbe mshenzi wa tabia takataka tu. Oh, wacha nikwambie mama, ulikuwa unanisumbua kipindi niko kwako, lakini sasa hivi siko kwako, na wala wewe huwezi kuniambia kitu chochote. Naitwa Yasinta Yasin, na wacha nikwambie, sasa hivi nina kila kitu ambacho hauna eh? Maua, Maua, mama mwenye nyumba, mwenye roho mbaya kuliko vitu vyote, mtu ambaye najuta hata kukutana naye. Kwa nini nilikaa nyumbani kwako nikafanya kazi? Mama, huna upendo hata kidogo, na ndio maana watu wote ambao unawatakia maisha mabaya huwa wanafanikiwa, na wewe unazidi kudidimia na kwenda chini, kwa sababu una roho ya kichawi, akili za kiganga, huoni hata mbele kwa jinsi ambavyo ulivyojaa chuki. Na wacha nikwambie, hapa ulipokuja hutopata huduma yoyote, ni mpaka ni authorize. Haujui maana nisipate huduma. Wewe kama nani? Ni wewe takataka unazungumza. Nisipate huduma utanifanya kitu gani? Nimeshaongea na wale maafisa, siwezi kuongea na viubwa mimi. Niongee na wewe kama nani? Yaani wewe ndo kunipatia huduma? Ha? Hiyo mikopo ndo wewe wa kunipa? Ngoja nikwambie, we bado mtoto mdogo sana. Rudi kijijini kajifunze namna ya kuoga, kisha utarudi mjini vizuri. Lakini nuksi ambazo umezibeba kutoka kijijini kwenu mpaka leo hii, unafikiri zimeshadondoka? Oh, mtoto, nadhani unaota ndoto za asubuhi. Unadanganywa na mavazi uliovaa, unadanganywa na hivyo vinywele ulivyovibana, unadanganywa na hiyo sura ambayo uko nayo ya makeup. Huna kitu kingine chochote. Lakini kwa taarifa yako, hapa napata huduma na huwezi kufanya kitu chochote. We kama nani? Takataka mkubwa wewe.
Oh, naona unazungumza kwa ujasiri mkubwa sana. Okay, anyway, nenda tuone hiyo huduma utakayopata huduma gani. Naitwa Yasinta Yasin, the managing director. Sasa huyu atakayekupa huduma itapita wapi bila mimi kuipitisha? Ah? Eti kinyamkera mkubwa wewe. Mwangalie kwanza sura yake ilivyokaa, kama ameunguzwa na uji mbichi. Unashangaa eh? Utashangaa sana. Wanasema usilipe baya kwa baya, lakini mimi nataka ufeel the pinch ambayo nilikuwa naisikia nilivyokuwa kwako, ulivyokuwa ukininyanyasa, ukinilaza chini kwenye sakafu ya baridi.
Ukinipa chakula kama mbwa na wakati nilikipika mimi. Toka!
Unanitia nini? Ulikuwa unanitia nini? Niambie sasa, ulikuwa unanitia nini? Unapiga kelele huku na huku, yani utasema kama yani sijui kama unioni. Haya, nimekuja hapa, nimesimama hapa. Ni kitu gani hiyo? Ni umbea gani ambao umekuja nao? Maanake mimi ninavyokujua wewe ni lazima uwe umekuja na umbea. Wewe, yaani Madam Kikoti, Eva. Hebu niambie, ni umbea gani ambao umeambiwa? Ni kitu gani ambacho cha uongo ambacho umeambiwa huko? Eh? Eti unakuja unanipigia kelele unaniambia kwamba mimi nimekutangazia ubaya. Ni ubaya gani ambao nimekutangazia? Mimi ninachojua sijakutangazia ubaya hata mara moja. Nimeongea kitu kilichoko ndani ya moyo wangu. Na ninajua huyo aliyekuambia ni Mama Kibenda. Mama Kibenda tu ndo atakao amekuwa nimekwambia. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akakwambia wewe. Yaani unataka kunifanya mimi kama nimepigwa zaiko langalanga, ni mjinga. Eti mimi ni mjinga? Sikiliza nikwambie, Madam Kikoti. Ukweli ndo huo. Hapa una nyumba. Eh? Una nyumba? Ama una kifriji kibovu. Kifriji kibovu unakaa huko.
Hivi Zamira, wewe unaweza kukaa na nani? Yaani umepita huko mtaani kote ulivyonichafua. Unasema kwamba mimi nalala chini. Kile kitanda ni chini. Hata kama ni kitanda kidogo cha kale, ni cha kwangu. Cha kwako kiko wapi? Zamira, nimejitahidi kukusaidia kama rafiki yangu, lakini kitu gani ambacho umekifanya? Ni kwenda kunitangazia ubaya. Nakula majani kila wakati. Ulitaka nile nini? Ndo bajeti yangu niko nayo. Ya kwako uliokuja nayo ya nyama iko wapi? Mbona huna chochote ambacho umekuja nacho? Dhamira najitoa nakupa hadi nauli ya kwenda kutafuta kazi, lakini mambo ambayo unasambaza huko mtaani, eh? Eti nina kikabati nusu mkate. Sasa unatakaje niwe na kabati kubwa wakati uwezo wangu ni mdogo? Samira, mimi nimechoka kukustiri. Tafadhali naomba uondoke, siwezi kukaa tena na wewe. Naomba uende tu. Hata huyo mafuvu akikubaka kakubaka mpaka kakuua.
Hivi unachoringia ni nini? Unajua kuna watu wengine na washangaga wanachoringa ni kitu gani? Wewe una kitu gani? Eh? Sikiliza nikwambie, mimi maisha yangu yatabadilika. Na niangalie vizuri. Mimi napenda vitu vizuri. Na napenda kuwa na kila kitu chenye uzuri, sio matakataka yako. Kwanza tokea nimekuja huko ni mafua tu, nabanwa na kifua kwa sababu ya uchafu. Umejaza, umerundika mavitu sehemu moja. Yaani wewe yani huna tofauti na kule nilikotokaga. Yaani huna tofauti. Hivi nye badala ya kulala vyumba vinapumua, mnalala store kweli? Mnalala store, alafu unakuja unipigie kelele. Yaani kitanda chenyewe teremka tu kazi, kitanda kina malalamiko. Sijawahi kuona. Utasema mtoto wa kambo. Yaani ukilala hapo ni zwenge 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 zwenge. Alafu unasema eti una kitanda. Kila ni kitanda. Kwani nilisema uongo? Ni kweli nilisema, kwani utanifanyaje? Eh? Hebu achana na mimi bwana. Achana na mimi, nitaondoka. Naondoka, nitaenda tu huko.
Jamani mpenzi, leo unanipeleka wapi jamani? Eh? Eti mpenzi wangu, manake leo ulivyokuja kunichukua hujaniambia kwamba tunaenda wapi, naona tu una drive. Niambie basi mpenzi, nitobolee siri mpenzi wangu, usinifanyie hivyo. Niambie bana, mi nataka nijue tunaenda wapi. Na ulivyo serious basi leo, na the more unakuwa serious the more nakupenda zaidi and then unapendeza zaidi. Dorian, tunataka baba yetu aoe. Unaona hilo ni jambo la msingi mpenzi wangu, baba yetu aoe, kwa sababu tumemwona anakaa kinyonge, na mimi nakaribia kuwa mke wako. Ina maana Sharon atakuwa anaendelea na mambo yake, baba atabaki mnyonge. Ndio maana tumeamua kwamba baba aoe ili asibaki mnyonge na awe na furaha.
Ah, mmefikiria jambo jema. Ni kweli yule mzee anaonekana na uchungu, na nyinyi kama watoto wake hamwezi kumpa kile kitu ambacho anakitaka, lakini akioa mke wangu atakuwa na furaha, atakuwa na mtu wa kumweleza mambo yake ya ndani kabisa ambayo hawezi kuzungumza nanyi, eh? Na bado kidogo mimi nakuchukua wewe mke wangu, nataka tuanze kuishi mwenyewe. Mimi mwenyewe jamani, hata furaha sina. Kuhusu kukupeleka mke wangu, kuwa mvumilivu, twende tufike, ukaone hiyo sehemu unayokupeleka. Leo nimekumisi, nimeona tukakae tukapige stori mimi na wewe bila kelele za wale watoto kule nyumbani. Manake ukirudi mara Imelda yuko hivi, mara Ruthi hivi, mara Rebeka naye hivi, basi inakuwa tafrani mpaka kichwa kinaweza kukuuma.
Lakini leo nataka nikakae na wewe siku nzima huko nyumbani, nitarudi jioni tukapa.